Na mtazamaji, kama ilivyo ada, kila siku huwa tunakuletea makala ya Ifahamu China. Mtazamaji, tazama hii leo tumekuandalia nini kwenye makala yetu ya Ifahamu China.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. China imelenga kuongeza kasi ya maendeleo ya utengenezaji wa bidhaa zinazotokana na taka za kibiolojia na pia uzalishaji na matumizi ya taka zinazovunjika za plastiki, jambo linaloifanya kuwa mchangiaji muhimu katika ulinzi wa ekolojia duniani. Mradi wa majaribio wa kemikali ya makaa ya mawe wenye uwezo wa kuzalisha tani 50,000 kwa mwaka ulianza kufanya kazi mjini Yulin, mji wenye hazina kubwa ya makaa ya mawe ulioko mkoani Shanxi, kaskazini magharibi mwa China. Timu za watafiti wa China ziko tayari kutoa mchango zaidi kuendeleza uzalishaji wa taka za kibiolojia kwa vigezo vya kimataifa. Uwezo wa uzalishaji wa taka zinazooza duniani ni karibu tani milioni 1.5 kwa mwaka hivi karibuni, ambapo uwezo wa uzalishaji wa China kwa sasa umefikia karibu tani 800,000 na kuchukua zaidi ya nusu ya uwezo wa jumla. Inakadiriwa kuwa mpaka kufikia mwaka 2025 mahitaji mapya ya vifaa vya taka zinazooza itazidi tani milioni 4. China ina utajiri mkubwa wa rasilimali ya makaa, ikiwa na uwezo wa kuzalisha karibu tani bilioni 4 ambazo sio tu ni malighafi inayojitosheleza kwa uzalishaji wa kemikali za makaa ya mawe kwa ajili ya bidhaa za taka zinazooza, lakini pia kwa gharama ya chini. Kwa mujibu wa Liu Zhongming, mkuu wa taasisi ya kemia na fizikia katika Akademia ya Sayansi ya China, kubadilisha plastiki ngumu kwa zile zinazooza ni mwelekeo wa kimataifa. Kwa mujibu wa nyakara za karibuni, ni wazi kuwa nchi inaongeza kasi ya mchakato huo. China imepata maendeleo kwa uzalishaji wa plastiki zinazooza katika viwanda vya kemikali za makaa. Hivyo China iko katika nafasi ya uongozi duniani kutoka uendelezaji mpaka majaribio na matumizi ya teknolojia hiyo. China imejitahidi kupanua matumizi ya plastiki zinazooza katika wilaya za ngazi ya mijini mpaka kufikia mwisho wa mwaka huu. Kwa mujibu wa mpango uliotolewa mwaka 2020 kwa pamoja na Tume ya Taifa ya Maendeleo na Mageuzi na Wizara ya Ekolojia na Mazingira. Chini ya mwongozo wa mpango huo, bidhaa za plastiki ngumu zitazuiwa kutumika kwenye maduka, maduka ya dawa, kufungia chakula, virushi na maeneo mengine katika maeneo ya wilaya zilizo katika ngazi ya miji na kaunti katika maeneo ya pwani itakapofikia mwisho wa mwaka huu. Mapendekezo mawili ya vigezo vya kitaifa kuhusu bidhaa za taka za kibiolojia zinazooza yalianza kutekelezwa Juni mosi na kuongeza kidhahiri kasi ya matumizi ya bidhaa za taka zinazooza. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.